Naam, hii ni MTV1 Online inakutangazia toka eneo la Uswahili, na leo tupo Majengo wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini, ambako tunarusha matangazo yetu ya leo. Jina langu Dr. Binitambwe Mukandiwa Walimete. Leo ni Novemba 25 mwaka 2025. Karibuni. Taarifa kuu siku ya leo, wakazi wa Goma na wilaya la Nyiragongo wapongeza hali ya usalama ambayo imeshuhudiwa katika mji wa Goma na wilayani Nyiragongo baada ya eneo hili kudhibitiwa na AFC M23.
Bon, leo hali ya kisalama Majengo, salama, tunalala mzuri, hakuna tena mambo ya wizi wala kunyang'anywa matelefoni, hakuna tena.
Pamoja na wakazi wa Lubero katika sekta ya Bapere kushutumu serikali ya Kinshasa kuachilia kuuawa na ADF.
Hii yote inatushangaza kuona viongozi wamenyamaza kabisa. Watu wanakufa zaidi ya 200, lakini serikali imenyamaza, wanabunge wamenyamaza, shirika la raia hata imenyamaza, watetezi wa haki za binadamu wamenyamaza.
Ni hayo kwa siku ya leo. Taarifa kuu siku ya leo ni kwamba wakazi wa mji wa Goma na Nyiragongo wapongeza AFC M23 kwa usalama ambao kwa sasa umeshuhudiwa katika kata mbalimbali mjini Goma na katika baadhi ya kata wilayani Nyiragongo.
Bon, leo hali ya kisalama Majengo, salama, tunalala mzuri, hakuna tena mambo ya wizi wala kunyang'anywa matelefoni, hakuna tena.
Mnahitaji nini kitu kingine?
Bon, yenye mimi naweza kulomba kwa wakubwa waendelee na kuwa tena vigilant kwa hali yenye tuko ndani juu fete kisha kwa sana njo sinaharibikaka. Tukishajipiga kifua sana kama tunachungiwa njo saa adui ateza jinfiltre juu atuingilie. Maanake tunabaomba saa yote bakwe macho waendelee tuna kutuchunga tu msipo na tuchunge siku zote.
Na umesikia mikataba ambayo walisaini Doha, pengine mnajisikiaje kuwaelezea kuhusu hiyo?
Bon, ile mikataba ni ya mzuri juu ilete amani, lakini kwangu mie naogopesha tena kidogo kuona ile kuchangana. Sasa utachangana, eske ile hali tena ya zamani yenye ilikuwa ilishaisha haitarudia tena? Ya kwanza nyanganyiwa, kunyanyasiwa, ubaguzi ya ukabila, eske haitarudia tena juu tumechangana tena na wale wabaguzi? Ile ndio napima kwanza nipatia wasiwasi kidogo je ile mkataba. Mimi kungambo wangu tungelibakia hata hivi tugombole ngambo ingine yote inaweza kuwa mzuri.
Mimi nina bahati ya kuwa mimi nimefika hapa. M23 imefanya kazi ya kuwa sisi tulikuwa bado hatulala Kigoma, lakini leo sisi tunalala Goma, hata mlango inalala wazi. Tunasema Mungu awabariki kwanza. Ya pili, kuna kitu ambacho tunasema Goma, kama wewe unasema Kiswahili, wanasema wewe ni mtu mbaya, lakini kwa leo kabisa tunaishi vizuri, unatembea kama kawaida. Ya tatu, malizika. Mimi na furaha lakini ya kuwa wewe hawezi maliza kazi yote kama kawaida. Mimi nalala nyumbani kwangu, hakuna shida kabisa. Nasema M23 Mungu awabariki na kila mtu alale salama, hakuna shida. Nasema Mungu abariki M23.
Nini umesikia kwenye meeting?
Okay, mimi nimesikia kama leo kama kuna kisi watoto wetu wote waingie kwenye jeshi na ya kuwa tugomboe nchi yetu, ya kuwa nchi ni nchi yetu, sio nchi ya mtu mmoja. Mtu asikie kamata nchi kama nchi yake peke yake. Ya kuwa na mimi Rajab nizo na mimi kama hiyo fasi kwenye ule Shilombo iko. Asante, asante Malifika.
Sawa.
That is Rajab from Bukavu. I'm so happy now to meet again.
Thank you.
Wakazi wanasema hayo wakati wa ujumbe kutoka ofisi yake Bahati Erasto Musanga kutembelea wakazi wa Majengo ikiwa kata moja mjini Goma. Shimiyimana Rukundo Juvenal ni kiongozi wa timu la uhamasishaji.
Tumetembelea Majengo kusudi tuongee na raia ya Majengo, na unajua raia ya Majengo na population ya Majengo ni watu ambao wako na mafamilia huko mu Grand Nord. Grand Nord kuko magumu mingi, wazazi walishakuwa wakimbizi, wengine wanachinja kila siku. Tulikuwa na réveiller conscience ya vijana wa Majengo wajiunge kwenye jeshi letu la ARC, tufanye njia pamoja, twende tukomboe wazazi wao na tusimamishe hiyo mauaji ambayo kabisa imedumu.
Na kwa nini umewaelezea kuhusu mikataba ya Doha?
Mikataba ya Doha, unajua watu wengi wanaichunga na wengine wanaisema tofauti na jinsi iko. Sisi tumekuwa kuambia ukweli ya vitu ambavyo inaendelea huko Doha.
Huku M23 ikianza kuwafasiria wakazi kuhusu makubaliano yao na serikali ya Doha. Teo Ruremesha ni kiongozi makamu wa coordinator Kivu Kaskazini.
Asante sana bwana journaliste kwa hiyo swali. Sisi kwa politiki ya chama chetu inatuomba tuwasogelee raia, kwa sababu raia ndio wenyeji wa nchi. Tuwaelezee nini inaendeka. Unajua bwana Tshilombo anaongea maneno leo, anasema hili neno, kesho anasema ingine. Wakati tuliongea kule Doha, bwana Tshilombo alirudia akaanza kuongea maneno mengi sana ya mbaya na maneno ya CFA kwenye social medias. Ndio maana wakuu viongozi na liwali wa jimbo wetu ametuambia muende mkaone watoto wa Majengo, muambie ni nini inatarajiwa. Mambo ya Doha muliongea nini? Tulisikilizana kwa pointi ngapi na pointi ngapi tulishindwa kusikilizana? Na ndio maana tulikuja hapa kuongea na watoto wa Majengo.
Mnadhani umuhimu ni nini?
Umuhimu ni kwa sababu Wakongomani wanapasha jua. Unajua nchi inakuwa sasa kama inagawanyika mara pili ama mara tatu. Sasa watu wanajiuliza, ndugu yangu iko Kinshasa, ndugu yangu iko Beni, mwingine iko Kisangani, sasa mimi nitakutana na yeye lini? Ndio maana tunakuja tunawaelezea programu yetu ambayo tunayo, tumesikilizana hiki na tumeshindwana kwa hiki. Ndio maana tumekuja kuonana na wakaaji wa tarafa.
Sasa kwa nini unawaambia kwamba itachukua muda mrefu kusikilizana?
Itachukua muda mrefu kwa sababu bwana Tshilombo hataki kusikilizana. Hataki kusikilizana. Nukta moja tunafanya miezi 2, nukta nyingine tunafanya miezi 3. Hiyo yeye anataka abaki kwenye kiti akiiba pesa za Kongo, unavijua vizuri, bilioni za dola. Yeye anachukua yeye na marafiki zake wa sita, cuivre yetu ya Katanga anaujisha anaweka kwenye pocket yake, diamant diamond yetu ya Kasai anaujisha anaweka kwa mfuko yake, dhahabu yetu ya Durba anaujisha anaweka kwa mfuko yake. Na ndio maana hapendi vita iishe, anaendelea kutudanganya, kutudanganya, kutudanganya. Lakini wakuu viongozi wa chama wamekamata hatua kubwa sana ya kumfukuza atoke. Akishatoka wakongomani wataikala wao kwa wao, waongee, watafute suluhisho kwa shida za Kongo.
Sasa atatokaje na umesema kwamba mnaweka autorite de l'etat na mnasikilizana kupiga makundi ya kigeni?
Hiyo kusikilizana kupiga makundi ya kigeni, hiyo tunajua kama bwana Tshilombo ndiye boss, yeye ndiye anawapatia silaha na kila siku anaendelea kuwapatia silaha. Wakati tutaona kama kweli ameacha kuyapatia hayo makundi ya kigeni ya kigaidi FDLR pamoja na ADF, anaacha kuwapatia silaha, na sisi tutasema ndio, kuja tuungane, tupiganishe hao wa FDLR, tupiganishe na ADF. Hao wa ndugu zetu wazalendo, sisi hatupendi kuwapiga, kwani ni Wakongomani. Hao ndio watajenga nchi, hao ndio watajenga Kongo, ni wao ndio watakuwa maofisa kesho. Na ndio maana bwana liwali wa jimbo alisema wakuje hao wazalendo, hatutawapiga, tunawafungulia njia, wanakuja wanajiripoti, wanaenda kwa formation, kwa refresher siku kidogo, wanarudia wanajenga nchi yao. Lakini hao watu ambao wametoka nje, magaidi kama FDLR, kama Tshilombo anaendelea kuwapatia silaha, vitu unaona huko Shabunda na teritwari ya Mwenga, anawapatia silaha, anawapatia na makuta, anawapatia pesa ili waje waue Wakongomani. Hayo mambo tutaitika kwenye wako wanatokea, na sisi tutaenda hako, tutanyamazisha hiyo threat, hiyo menace, tutainyamazisha kusource. Ndio mambo tumeongea leo na wakaaji wa tarafa wa Majengo.
Tukitoka Goma tunarudi Lubero, haswa katika sekta ya Bapere ambako wakazi wa eneo hilo washutumu serikali ya Kinshasa kuachilia katika mikono ya ADF ambayo yaendelea kuwaua kinyama. Eme Mukanda Mbusa ni mwanaharakati.
Kutokana na mauaji inayoendelea ndani ya eneo za Manguredjipa, huku ni tarafani Lubero, ni kusema watu zaidi ya 100,000 wamekimbia hizo maeneo. Na mauaji haianze tu jana, mauaji yenyewe imeanza tangu tarehe 5 mwezi wa kwanza wa huu mwaka wa 2025, na kwa sasa huu mwezi wa 10 na wa 11 mauaji imekuwa mingi, na hasa wakimbizi wameweza kukimbia wengi. Wengi wanapatikana Musimba, wengine Kiambo, wengine wanakuwa Butembo ndani ya mafamie dake. Na hii yote inatushangaza kuona viongozi wamenyamaza kabisa. Watu wanakufa zaidi ya 200, lakini serikali imenyamaza, wanabunge wamenyamaza, shirika la raia hata imenyamaza, watetezi wa haki za binadamu wamenyamaza. Hii ndiyo mshangao mkubwa ambao tunakosa kama ni nini inaendelea. Ni kusema tunapana pole kwanza kwa wakimbizi wa Manguredjipa wanaopatikana Kiambo, Butembo na na Musimba, hapa ni pembezoni mwa Butembo, na vile vile Lubero Centre. Na sio wale wakimbizi tu, kuna kuwa zaidi ya 72,000 déplacés de guerre ambao wanakuwa Beni, ambao mpaka saa hizi hawana chakula yoyote. Na wakati tulijumlisha idadi ya wakimbizi ndani ya Grand Nord ya province ya Nord Kivu, ni kusema ndani ya territoire ya Beni kunakuwa wakimbizi zaidi ya 72,000 ambao wanakuwa ndani ya 14,500 ménages na ambao walitoka ndani ya vijiji 162, na hawa wakimbizi wote wakiwa Beni, ni kusema wanakuwa ndani ya mafamili d'accueil, kwa sababu ndani ya Grand Nord kambi za ukimbizi hazikuwe. Na migini nyingi ndani ya tarafa la Lubero kama vile Manguredjipa, Kambau, Njia Panda, Biambwe, Mwenye na Itendi, huko watu wamezungurukiwa na ADF Nalu na wanakuwa ndani ya wasiwasi mkubwa sana. Na zaidi ya wale watu kuna wakimbizi ambao tayari wamefika sehemu za Butembo na wengine wamefika Manguredjipa, ambayo idadi yao tutawapa baadaye. Ni kusema lakini hali ya wakimbizi ndani ya tarafa la Lubero wakitokea Manguredjipa nafasi ingine ni mbaya sana. Tunawalika wakuu viongozi, tunaalika maorganisation non gouvernementale ziweze kujia msaada wa wakimbizi, kwa sababu ndani ya wakimbizi hawa kunakuwa watoto, kunakuwa mama wenye mimba na kunakuwa watu vile vile wanaoishi na ulemavu. Asante sana. Mimi ni Bwana Mbusa Mkanda Eme, nikiwa mtetezi wa haki ya binadamu.
Mauaji hiyo yasababisha watu kuhama makazi yao na kuhamia katika mji wa Butembo na eneo la Musienene. Mauaji ambayo viongozi wa AFC M23 wasema hawataendelea kuvumilia kutokana kwamba eneo hilo lina vikosi vingi lakini vikishindwa kulinda wananchi.
Sisi ni Wakongomani, lakini inaonekana kama watu wa Beni wanakuwa sasa kama wao sio Wakongomani. Wamepata shida, shida ya usalama mdogo, shida ya kuuawa, shida ya uchumi. Wamelima, unaona watu wa huko wanalima sana, wanalima kakao. Ile kakao unaijua ni vitu vya samani sana. Kilo moja inanunua karibu bei ya kasteriti, karibu bei ya kasteriti ndio kilo moja ya kakao. Kakao inafanya chocolate, na unajua wazungu wanapenda shokola sana. Sasa watu wa Beni wanalima shokola na inakomala vizuri Beni na Mambasa, lakini hawana usalama. Sisi tunasema kuacha kupachika mikono, tusiende kuwasaidia, itakuwa ni usaliti. Tuko watretre, tutakuwa tumewasaliti. Tunasema hao haiko Wakongomani, hao hawana sécurité. Ndio wakuu viongozi wa jeshi na wakuu viongozi wa politiki yetu wamesema, wamekamata hatua. Wanasema tuwaambie vijana wa Majengo tuungane mkono kwa mkono, tuende Beni turudishe amani. Na ndio process ambayo tuko ndani. Msiku kidogo tutafika Beni, tutarudisha autorité de l'État, tutarudisha l'État. Mkongomani akilima, wakati mlimaji wa Beni analima kakao yake na akwe sûr kama ataenda aivune. Wakati analima papaine yake akwe sûr kama ataenda atavuna. Wakati analima vanille yake akwe sûr kama analima na ataenda ataivuna. Ndio mpango ya wakuu viongozi wa chama hii.
Tukitoka huko Lubero tunarudi wilayani Masisi ambako wakazi wa Kikingi na Kamuronza waomba usalama wao kuimarishwa zaidi. Jean Paul Sikiminywa na taarifa zaidi kutoka Kirumba.
Hii ni MTV1 Online inakutangazia kutoka Masisi, Kivu Kaskazini. Leo tupo katika vijiji vya Kikingi, Kamuronza wilayani Masisi, Kivu Kaskazini. Eneo hili lipo mikononi mwa wanamapinduzi wa AFC M23, wakazi wake wengi wakiwa wakulima ambao wamerudi katika vijiji vyao miezi 10 sasa.
Ni shida ni bajambazi njo wenye bako na tukimbilia, bako na tuingilia.
Unasema?
Ni shida ni bajambazi njo wenye bako na tuingilia.
Tangu siku ngapi?
Manake kama kunapita siku 5 ni wametuingilia.
Mbele usalama ulikuwaje na leo?
Tangu tutoke mungambi tulikuwa bien, lakini leo hii ni shida. Watu wako na tuingira bana ingia mu manyumba na mweze batutoshe mu maeneo yetu juu ya babandi, mbone sisi tuko babandi.
Mnaomba nini?
Tunaomba batuongezee barani basoda, tukue na basoda ba mingi kabisa.
Jina?
Bisore Habimana.
Mzee, na wewe unaishije maisha?
Maisha ni njala na wasiwasi kidogo na donc na njala.
Njala.
Njala. Njala mubilima tunalima mais hatuyakomalisha.
Eh?
Hatuyakomalisha.
Lakini umeanza lima.
Tunaanza lima maharagi, vijumba, birai, mais hatuyakomalisha.
Tangu pale M23 ilipochukua mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Wakazi hawa waomba usalama zaidi, hasa wale wanaoishi pembezoni mwa mbuga la wanyama la Virunga ambalo laweka watu wengi wenye silaha wanaoingia katika vijiji na vitongoji vya Kikingi. Wakazi wa vijiji hivi waombwa kujenga umoja na kupiganisha ubaguzi wa kikabila, kwani ubaguzi ni chanzo cha kukwamisha maendeleo.
Tunafundisha watu cohabitation pacifique wala kuishi pamoja, kwani watu walikuwa wamesahau hiyo culture. Hiyo culture ilikuwa imesahaulika na bapoliticien benye régime ya Kinshasa, balikuwa wanagabula watu, wanasema ke hawa ni watu fulani na hawa ni watu fulani. Na ndio maana lengo letu tunafundisha hiyo cohabitation, tuishi sawa zamani. Hiyo mila yetu ya zamani ishaharibika, ishaharibika. Na ndio naacha tuko tunafundisha cohabitation pacifique, turudilie ile nyakati za zamani. Zamani ulikuwa unaweza enda 30 km kushule, men kwa leo hapana.
Jina tena?
Jina ni Mwaka Kubuyaja.
Shimiima na Rukundo Juvenale ni mkuu wa mobilization Kivu Kaskazini ambaye ameomba makundi yenye silaha kujisalimisha mapema kabla haijashughulikiwa kijeshi.
Tumetembea hapa Kingi wilayani Masisi, kulikuwa makesi kidogo kidogo za usalama mdogo. Tulikuwa tumekuja ongea na population, kuongea nao kujua nini tufanye kusudi usalama tena urudie sasa kwa hapa mbele. Unajua utatambua kwamba kunapita tu siku chache ini semaine na kumekuwa kaya ya insécurité, ndio maana wakuu viongozi tutumana tuongee na population, tukamate ma stratégie pamoja nao. Ma stratégie ziko zingine ni za kudénoncer hao mabandi ambao wanaendelea kufichama katika population.
Kwa nini umesema wakazi wa hapa wajenge umoja?
Wajenge umoja sababu serikali ya Kinshasa ilikuwa isha ubomoa, ilikuwa ishaleta ubaguzi katikati ya makomunote Wahutu, Watusi na makabila zingine.
Yaani ni miongoni mwa vita vilikuwa hapa?
Ndiyo, vita ambayo ilikuwa hapa, kulikuwa communauté ambayo inapenda ikule ngombe za hawa na wengine wanapenda waingie mimea ya hawa, ile yote.
Wakazi eneo hili wakilalamikia hali ya maisha na usalama kutokana na wizi wa watu wenye silaha kwa saa za usiku.
Naam, tuhitimishe taarifa yetu ya habari na habari toka Kivu Kusini, kukishuhudiwa mapigano makali kati ya M23 na Wazalendo wanaungana na jeshi la Burundi na jeshi la Kongo wilayani Mwenga. Kwa sasa hali ikiwa ya wasiwasi kutokana na mapigano ambayo ni makali, baadhi ya vijiji vikichukuliwa na ARC ikiwa jeshi la M23. Ni hayo kwa siku ya leo, karibu na siku njema.